Tatizo watu hawakuliamini neno, wana mazoea na neno. Neno hilo unaambiwa lina nguvu, ukilisikiliza linakutoa.
Amen.
Usifanye mazoea na ibada. Ibada zina nguvu. Haleluya.
Amen.
Ibada zina nguvu. Neno la Mungu lina nguvu.
Amen.
Watumishi wa Mungu wana nguvu kukusaidia.
Amen. Amen.
Nikakwambia unapokuwa na changamoto zozote, wakati wote mgumu, usiombe ushauri kwa mtu mwenye uwezo mdogo kama wewe. Japo anaonekana mwenye kipaji na mwenye elimu kama wewe, mwenye hela kama wewe, lakini anaweza kukupa ushauri ni mdogo kiroho. Ushauri mdogo kupitia neno la Mungu. Neno la Mungu alijui, ana hela lakini haelewi neno la Mungu. Ana elimu lakini haelewi neno la Mungu. Hana tabu na mambo ya Mungu. Atakwambia, ukimwambia kitu kikubwa, hiyo haiwezekani. Difficult, difficult, difficult. Difficult gani kwa Mungu anawezekana? Haleluya. Kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Kuna kitu difficult kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Mungu anaweza. Nasema sio wezekana kwa akili na kwa nguvu za kibinadamu, kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Alafu kasema yanawezekana kwake yeye aaminie. Yanawezekana kwake yeye aaminie.
Amina.
Kwa hiyo kufundishwa neno kaliamini lina faida sana katika maisha. Unapoliamini ndio utatumia ufunguo wa imani. Utatumia ufunguo wa mamlaka kwa neno nalo li amini. Ulivyolisikia ukaliamini. Haleluya. Kwa hiyo jenga sana tabia ya kupenda na Mungu, penda watumishi wa Mungu, waamini watumishi wa Mungu. Mungu amewaamini, amewatuma. Ndio maana hapa huoni sura. Wengi katika sema hii tumeshuhudia miujiza mikubwa imefanyika, wengi wameponywa. Lakini aliyekuwa anaponya hapa hawajaona mkono ambao ulikuwa unatoka mbinguni na malaika waliokuwa wanashuka. Hapana. Mungu alikuwa anamtumia mtumishi wake akisema neno lake lenye nguvu limegusa watu wengi, wameokolewa, wengi wameponywa, miujiza mikubwa imefanyika. Kwa sababu gani? Anasema neno na Mungu anaangalia neno lake alithibitishe. Haleluya.
Amen.
Isaya 45 sura kwanza mpaka 4 tuseme hivi: haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi mtumishi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme na kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yake na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Akasema, nami nitakupa hazina za gizani gizani na mali zilizofichwa mahali pa siri, upate kujua ya kuwa mimi Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli, kwa ajili yako mtumishi wangu na Israeli mteule wangu. Asema nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Unajua kuna vitu ambavyo Mungu ametuandalia mazingira mazuri ndani ya rehema yake, japo hatukumjua. Kwa hiyo hapo anasema amekuita, atakushika kwa mkono wake. Atakushika kwa mkono wake. Haleluya. Atakushika kwa mkono wake. Njoo hapa kijana, kupendeza kasuti vizuri, unafaa usimame na mtumishi wa Mungu. Safi sana. Penda vijana waliochangamka wenye suti nzuri. Bwana. Sasa ulikuja hapa kijana, ulikuwa kwa kweli au pako wa Bwana kwa mzuri. Mimi nakumbuka mtoto alivyokuja kanisani hapa. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa yupo yupo tu mwepesi mwepesi. Sasa ni kijana mzito, haleluya. Suti yake iko nzuri. Sasa anashika mkono wa mtumishi wa Bwana. Anasema nitakushika kwa mkono wangu. Mungu anasema nakushika. Yaani unaposikiliza neno, unapoliamini, tayari amesha kushika kwa mkono wake. Unapokuwa nyumbani, unapokuwa kazini, unapotembea popote pale, unapokuwa kazini, ujue Mungu amekushika.
Kwa mkono wake. Unapoendesha gari yako, ujue Mungu amekushika kwa mkono wake. Unapokuwa popote pale, Mungu amekushika kwa mkono wake. Haleluya. Amekushika, anasema atatiisha wafalme, mataifa, wafalme. Atatiisha vitu vyote chini ya, atafungua milango ya shaba, ya chuma.
Amen.
Haleluya. Yaani anapokutangulia ugumu unauona, lakini Mungu akikushika mkono na anajua kuna magumu mbele yako, kuna milango ya shaba, kuna ya chuma, lakini anasema atafungua.
Amen.
Na anafungua kwa ajili yako. Anafungua kwa ajili yangu. Unajua kuna wakati nasema kuna neema nzuri sana unapokutana na neema ya Mungu.
Amen.
Wengine wamepoteza muda wao kwa kuhangaikana na wanadamu, eti kwa sababu tu amemwona ni karani kwenye ofisi fulani. Huyo ni karani, kwa kipato chake ni kidogo, uwezo wake ni mdogo. Shikamana na Mungu mwenye vyote. Haleluya. Haleluya. Akasema pia atakufungulia hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pa siri. Wengine hawaoni, lakini kuna vitu ambavyo unapaswa wewe uvione. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvione. Kuna hazina ambazo unatakiwa uzione. Kuna mali zingine ambazo unatakiwa uvione. Haleluya. Anasema ni kwa sababu amekuokoa, amekupa jina lake, na kwa sababu amekupa jina la sifa, anayefanya hayo yote kwa sababu ya utukufu wa jina lake. Anajivunia huyu kijana sasa hivi nimemshika mkono. Nimemshika mkono. Alikuja kanisa ile la Rehoboth, akaambiwa nenda kanisa la Rehoboth Victory Church. Akaenda hapo akasema namhitaji kuonana na mtumishi wa Mungu Bishop Ngoy Ngoy. Kaambiwa yupo, akashikamana na mtumishi wa Mungu mwenye upako. Na upako ukaanza kubadilisha kijana. Alikuwa ni kijana mdogo, ana kapato kadogo. Sasa Roho wa Mungu akaja akamshuhudia, akaniambia siku moja nakumbuka nilikuwa naenda safari gani sijui. Akaniambia mtumishi, unajua nataka nikubariki, Mungu amenibariki. Unajua mafundisho yako sio kawaida, amenifungua fahamu wangu. Sasa nimefanya biashara, nimepata hela. Sasa nimeanza kuja kuangalia hela iliyonibariki. Huyo kijana ametoa wapi? Akaniambia sasa hivi biashara yangu ni kubwa mtumishi. Kijana nilipokuwa Marekani huko ananitumia message ananiambia, Bishop nakusalimia bwana, mimi niko mzima naendelea vizuri. Mimi brother Vincent mtumishi wa Bwana naendelea vizuri. Ghafla akaja sasa hivi mtumishi, mimi niko vizuri. Uliniambia umenunua kiwanja, umenunua nini?
Nimenunua kiwanja.
Mafundisho yanalipa, haleluya. Ukishikamana na mtumishi wa Mungu, shikamana na neno, shikamana na mtumishi mwenye neema. Kijana kadogo sasa afadhali kamekuwa kuwa kidogo. Sasa Mungu amewekeza neno, haleluya. Ameamini neno, kashikamana na mtumishi wa Bwana. Na leo pako huu niliona wa kuvusha ni mkubwa, alafu amepata neema, imeshika dakika moja, dakika mbili, mpaka sasa imeshika mkono huu. Sasa ndo anavuka kihalali. Maeneo mengine anavuka bila kupingwa. Mapepo, mizimu, chawa kila namna unayeyuka. Niko siku moja mtu mmoja ananijia ananiambia, mtumishi, unajua huko ninakoishi mtumishi, yani eneo hilo ni wachawi kila upande. Yaani mtumishi unajua, nikamwambia unajua nini? Akanambia angalia mtumishi, akanambia wala ni nini? Ni wachawi. Nikamwambia kwa pako niliona hakuna. Mimi nina pako ninapeperusha. Namwambia ninakuombea wewe. Mahali ukifika natangaza watu kuokolewa, watu kufunguliwa katika jina la Yesu. Na yeyote ambaye atashikamana na akasema anakupiga, anakutandika, atakutana upako na tena kazi na mimi. Atakutana na upako na tena kazi na Ngoy Ngoy. Atakutana na upako na tena kazi na Bwana Yesu. Nikamwambia acha woga. Wanafanya si tunatamka neno. Hatufanyi si tunatamka. Kaniambia mtumishi, umenifundisha unajua, sasa nataka kujenga lakini naogopa. Mtumishi naogopa. Naogopa. Unajua mtumishi, unajua nina hela nataka hata kununua gari lakini naogopa. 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 Nataka nikwambie kuanzia leo unaposikiliza ujumbe, ninatangaza pokea kuvushwa, nunua gari, nunua kiwanja, jenga nyumba, soma, fanikiwa katika jina la Yesu. Mungu aliyekunituma siku moja nikatoka Singida nikaenda sehemu moja mbali mpakani mwa Tanzania na Uganda. Mungu akaniambia nenda, nikaenda. Nilipofika, unajua nilipofika Nikakuta kijana mmoja amefaulu, anataka kwenda shule, lakini anaogopa kwenda shule, anaogopa. Alafu baba yake alifariki, wamepewa mafao yao, wanaogopa kujenga nyumba. Wanachoogopa ni Roho Mungu akaniambia, nimekutuma kama mtumishi mwenye nguvu na mamlaka, ukatamke neno nyumbani kwao, tamka neno kwenye boma lao, tamka neno kwenye uwanja wao. Nikatamka, nikaenda mchana huo baada ya ibada kama leo, nikasimama kwenye uwanja, nikatamka, kuanzia leo hakuna mtu ambaye atazuia maendeleo ya familia hii. Hakuna mtu ambaye atazuia familia hii kusoma, familia hii kujenga nyumba, familia hii maendeleo yake. Ninatamka mimi nikiwa mtumishi wa Mungu mwenye nguvu na mamlaka, ninatamka kwamba familia hii inainuliwa kielimu, inainuliwa kiuchumi, na watajenga nyumba nzuri na wataishi. Yeyote akisema kuna kuishi, yeye mwenyewe asiishi. Akisema nampiga mtoto, yeye mwenyewe mtoto wake apigwe. Akisema nataka kuvuruga, yeye mwenyewe avurugwe. Akitaka usalama na amani, asichokoze familia hii. Unajua Mungu ametamka vitu vya ajabu, watu hawajafundishwa kwa leo. Anasema anayemgusa huyu anagusa mboni ya jicho la Mungu, katapigwa kama kambwa koko. Lakini mtumishi wa Bwana ataishi kwa amani, atafanikiwa kwa amani. Nataka nikwambie, usiogope tena maendeleo yako, usiogope kuvuka. Mungu anakuvuka, utasoma. Mungu anakuvusha, utasoma. Mungu anakuvusha, utajenga nyumba. Mungu anakuvusha, utaolewa. Mungu anakuvusha, utafanikiwa. Mungu anakuvusha, maendeleo yako yanastawi. Watu walikuwa wanaogopa hofu za kipepo, lakini kwa ujumbe huu ninatamka, kama walikuwa wanaogopa hofu za wachawi, hofu za kipepo, hofu za wenye wivu, ninatamka, chukua hatua kuvuka. Mungu anakuvusha. Aliyekuvusha ndio atakaye kulinda, ndio atakaye kupigania, ndio atakaye kutetea. Yeyote akija kinyume na wewe atakutana na yule aliyekuvusha. Yeyote akija kinyume na wewe atakutana na yule aliyekuvusha. Akija kinyume na wewe atakutana na yule aliyekuvusha. Atagusa mboni ya jicho la Mungu. Sikiliza, nakuita ni Masihi aliyekupaka mafuta, mafuta yake yako ndani yako. Tumepakwa mafuta, tumepakwa mafuta na yeye aliye juu, tumepakwa mafuta na yeye aliye juu, Yesu Kristo aliye Bwana, mafuta yake yako ndani yetu, miili yetu Roho Mtakatifu amejaa ndani, tumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Kwa sisi ni mapako mafuta, ni Masihi. Unajua kwa watu kutokuelewa, unasema unaogopa, unaogopa kujenga, unaogopa kusoma, unaogopa kununua gari. Nakwambia wewe ulichelewa, lakini from today, haleluya, endelea. Aha, kutoka leo vuka mpendwa, kutoka leo vuka mwanadada, kutoka leo vuka shangazi, kutoka leo vuka. Wengine wametimua makwao, wengine wametimua kwenye nchi zao kwa sababu kuogopa. Nina nguvu na uwezo na mamlaka, ninatamka. Iko siku moja mtu mmoja akaleta mwenzake kanisani, alafu akafuatiliwa na wachawi, akasema hatutaki awe kanisani kwa sababu ni mchawi mwenzetu, ataenda kuvuruga mambo yetu. Roho Mtakatifu siku akanipa habari. Uzuri wa kuletwa kwa mtumishi wa Mungu mwenye nguvu, uwezo na mamlaka na nabii mwenye jicho la kuona. Usiku Roho akaniambia kuna binti yako moja anafuatiliwa na wachawi, anataka kuharibiwa. Na kweli nakuja wakamzuia njiani, wanamtandika tandika, akaja kwa kuchelewa. Nini mtoto akasema wamenitandika, wamenifinya finya. Nani fulani fulani ameniambia, yani kwa kweli sitaki kuja kanisani kwa sababu mambo yao yataharibika. Nikamwombea, nikamwambia kuanzia leo umeletwa mahali hapa, wewe ni mtoto wangu kiroho. Yeyote akikugusa atakuwa amegusa mboni ya jicho la Mungu. Na ninatangaza kwamba yeyote akikufinya atatandikwa.
Amen.
Unajua ajabu, alipotoka siku moja, siku ya pili akaenda akafinywa na mchawi mmoja. Umefanya nini? Umesema nini? Tunakwambia. Ule mkono, akaniambia mtumishi, niliguswa na mchawi mmoja kanifinya mkono wake ukafa ganzi na ukaparalyze.
Amen.
Kwa sababu watu hawajafundishwa neno, hawajaamini nguvu iliyo ndani yao.
Amen.
Nguvu ya Mungu. Mungu ni top katika yote.
Amina.
Yesu Kristo ametupa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Amen.
Tuna funguo.
Fundishwa uelewe. Ndio maana tunasema kanisa lifundishwe litambue nafasi yake. Umefundishwa sayansi umejua, umefundishwa hesabu umejua, umefundishwa jiografia umejua. Fundishwa neno la Mungu lioteshe imani ndani yako, lioteshe nguvu ndani yako, lioteshe mamlaka ya Mungu ndani yako, lioteshe utisho ndani yako, lioteshe mamlaka ya Kristo ndani yako. Usitishwe. Ndio maana unakuta hata wasomi wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kuvua nguo zote, wanaogeshwa na vibibi ambaye vijana shule, yeye kijana shule kwa sababu gani? Hana neno la kweli. Hajafundishwa neno la kweli. Iko siku moja niko na kijana mmoja Jehovah akasema, unajua mchungaji alikuwa ananipeleka siku moja na wahi usafiri asubuhi asubuhi. Alipeleka saa 11 tunapita round about fulani, tukapita njia panda, akaniambia mtumishi wa Mungu tena hapa hapa Arusha njia panda wanaita Florida hapo. Akaniambia mtumishi wa Mungu, nilipita siku moja hapa nilikuta kitu ajabu. Kasema nikakuta lishangingi limepaki hapa. Alafu lijamaa linaoga hapa. Round about ya Florida hapa liko uchi linajimwagia maji vua vua. Kuniona ghafla taa zimewaka za gari, likachukua ndoo yake likatupa kwenye gari, kaingia kwenye gari hilo likatimua. Akasema lakini gari ni kubwa ya mamilioni ya fedha. Lakini anaoga siku siku, ametumwa haraka haraka, eti wanaambiwa wanatoa nuksi. Nuksi, balaa, mikosi, manini. Wakati laana dhambi alizotenda mambo anayofanya ni mabaya. Na hapo anapofanya ndio anajivika weusi zaidi. Ndio anajivika laana mbaya zaidi. Akasema mtumishi wa Mungu, yaani nenda tu kahubiri, Mungu anakuwezesha, endelea kuhubiri Bwana. Yaani kwa kweli natakiwa mhubiri hasa. Yaani nikaona mtu ni tajiri lakini ufahamu ni mdogo, anakuja oga hapa. Hapa round about ya Florida hapa. Kwa kweli yani nilishangaa mimi mwenyewe kwa kweli nivuta sigara, nivuta bangi, lakini hapana, nikasema hata mimi mwenyewe nina imani. Nikasema hata mimi mwenyewe ni mtakatifu. Yaani mtu anafanya, yaani anafanya tukio. Akasema vitu kama hivi, si malaika Bwana anaweza kumpiga tu. Ameshindwa kwenda kuabudu kanisani. Anakuja kufanya ibada kwenye round about hapo, yuko uchi. Lijitu kubwa, na aliona lijitu kubwa lina kitabu linatembea tu. Ni kitabu linaruka ruka, alafu liko uchi, alafu linajimwagia maji kwa round hapo. Kimbilia fundishwa neno la kweli. Acha kuteseka kwa mateso ya ovyo ovyo. Kimbilia fundishwa neno la Mungu, pate neema. Kijana, chukua upako mapema.